بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم سهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya usulul fiqhi katika kitabu cha Al-Luma cha Imam Shirazi, na tumefika katika mukhassisat, maelezo kuhusiana na am na khas. Na tumefika katika mlango asema Sheikh rahmatullah alayhi, babul gauli fil istithna. Huu ni mlango katika kuzungumzia istithna. Istithna, ulama watuambia istithna maana yake ni ikhraju ma laulahu la dakhala fil kalami. Ikhraju ma laulahu la dakhala fil kalami, yani ikhraj ni kutoa ma kitu ambacho kwamba laulahu, yani lau si hiyo istithnai, la dakhala ay la dakhala hadha alladhi ukhrija, la dakhala ay ma, hiyo ma hicho kitu kingeingia fil kalam, kingeingia katika maneno bi ahad adawati alistithna, yani kwa moja ya zile adawati za istithna. Yani mfano ukisema jaa tullabu, wamekuja wanafunzi, kisha ukasema illa zaidan, isipokuwa Zaidi. Yani lau wewe usingefanya ile istithna, lau usingetia ile istithna, yani lau si istithnai, basi Zaidi pia angehesabiwa kuwa amekuja. Sasa istithnai ni kutoa huyu ambaye kwamba lau siku hiyo istithnai, basi huyu ambaye tumemtoa angeingia pia katika maneno. Ndio hiyo ikhraju ma laulahu la dakhala fil kalam bi ahadi adawati al-istithna. Naam, anasema Sheikh rahmatullah alayhi, wal istithna'u yajuzu takhsisu al-lafzi, yajuzu takhsisu al-lafzi. Na hii istithna kihakika ni katika al-mukhassisat al-muttasila. Tukisoma tulitanguliza kama sijakosea, na pia kwenye warakati tunaelezwa kuwa hizi mukhassisat ziko aina mbili. Kuna al-mukhassisat al-muttasila na al-mukhassisat al-munfasila. Nasema al-mukhassisat al-muttasila ama al-munfasila ndo zile zilizotangulia, tumezizungumzia sana. Sasa tuingia kwenye istithna. Istithna ni katika al-mukhassisat al-muttasila, ni zile ambazo kwamba la tastaqilu binafsiha, yani hizi haziwezi kusimama peke yake. Yani al-mukhassisat al-muttasila ni zile ambazo haziwezi kusimama peke yake, lazima kuwe na jumla kabla yake ndo zifahamike, ndo ziwe na maana iliyotimia. Lakini al-mukhassisat al-munfasila la, na kila aya inaweza kusimama kivyake, lakini zinafanya nini? Zinafanyana takhsis. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wal istithna'u yajuzu takhsisu al-lafdhi bihi, na istithnai inajuzu kufanya takhsisi ya neno fulani ama ya tamko fulani kupitia hiyo istithnai, inajuzu, hakuna khilafu. Wa huwa ma'khudhu min qawlihim, na hiyo neno istithna imechukuliwa kutoka na neno lao thanaitu fulanan an ra'yihi idha saraftahu anhu. Thanaitu fulanan an ra'yihi, nimempondoa, nimemtoa mtu fulani an ra'yihi, kutoka kwenye ile rai yake, yani nimempeleka kwingine. Idha saraftahu anhu, ikiwa wewe utamtoa kutoka kwenye ile rai, yani ukampeleka kwenye rai nyingine, hiyo inaitwa ilo neno thanaitu, maana yake ni wagila. Na amesemwa annahu ma'khudhun min au innahu, ukikadiria hivi ukadiria hivi neno innahu ma'khudhun min tathniyati al-khabari ba'da al-khabar. Naam, wengine wanasema la, hii imetokana na tathniyati al-khabar ba'da al-khabar, yani ni kutaja habari ya pili baada ya habari ya kwanza, kuleta habari mbili kwa pamoja, kutaja habari mbili kwa pamoja. Kwa hivyo kama ni, yani munasaba na istithna ni kama kusema hivi jaa tullabu, hiyo ni habari ya kwanza, kisha lam yati. Ukisema illa zaidan ni kama umesema jaa tullabu wa lam yati zaidun, wa lam yati zaidun, wamekuja wanafunzi lakini Zaidi hajafanya nini, hajaja. Kwa hivyo zile ni habari mbili, jaa tullabu ile ni habari, kisha lam yati Zaidi ile ni habari nyingine.
Wengine, lakini ile ya kwanza ndio ina nguvu zaidi, wal awwalu adhhar. Ile kauli ya kwanza kusema thanaitu fulanan an ra'yihi ay idha saraftahu anhu, ile ndio ina nguvu zaidi. Naam. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa min shartihi, na miongoni mwa masharti yake hiyo istithnai, an yakuna muttasilan bil mustathna minhu, iwe imekutana na ile mustathna minhu. Yani urfan, kikawaida katika mazungumzo, iwe imekutana, imeshikana, imeungana nayo. Sio mtu mfano aseme jaa at-tullabu, kisha keti baada ya dakika 10 aseme illa zaidan. Hatutaki, tutaka ziwe zimeambatana. Tamam. Wa hukiya an Ibn Abbas radhiallahu anhuma jawazu ta'khirihi. Ajib. Na imepokewa, imetolewa kama hikaya, yani kauli kutoka kwa Ibn Abbas, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, jawazu ta'khiri, ati inajuzu kuichelewesha ile mustathna ama istithna. Ajib. Yani wewe kusema jaa at-tullabu, kisha uketi baada kama robo saa ndo useme illa zaidan. Je, inasihi? Imepokewa kauli, na hii ni sigha ya tadhaifi, yani aliposema wahukia, hii ni sigha ya tadhaifi. Manake pia ukiangalia katika baadhi ya vitabu imenukuliwa khilafu dhalika, yani imenukuliwa, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas kinyume cha hiyo. Yani Ibn Abbas asema lazima iwe ina nini? Afwan. Lazima iwe mutasila katika baadhi ya nukulat. Kwa hivyo hapa kuna mgongano. Naam. Anasema Shekhe, wahuki an qaumin, na imepokewa kutoka kwa baadhi ya watu jawazu ta'khirihi, lakin idha warada ma'ahu kalamun yadullu ala anna dhalika istithna mimma taqaddama. Asema na baadhi ya watu wakasema la, si ati inaruhusiwa kuchelewa, lakini inaruhusiwa yani yajuzu ta'khiruhu, inajuzu kuchelewesha ile inaitwaje istithna, lakini kwa sharti ama katika hali fulani, idha aurada afwan, ama idha urida ma'ahu kalamun, idha urida ma'ahu kalamun, ikiwa itakuja pamoja nayo maneno yadullu ala anna dhalika, ambayo haya maneno yanajulisha kuwa hilo lilotajwa istithnaun mimma taqaddama, ni istithnai yale yaliyotangulia. Yani ikiwa kutakuja dalili kuonyesha kuwa hii ni istithna bwana, yale maneno nilizungumza kabla ya dakika 5 ama 10, haina neno. Hii ni kauli. Asema wa huwa an yaqul, nayo ni aseme jaani nnas, wamenijia mimi watu, thumma yaqulu ba'da zaman, wa huwa an yaqula, kwa hivyo thumma yaqula ba'da zaman, kisha aseme baada ya muda, illa zaidan, isipokuwa Zaid, wa huwa istithnaun mimma kuntu qultu, na hiyo ni istithnai katika lile ambalo nilikuwa mimi nimesema. Hii sasa ndio ametoa mfano, yani leo mtu atasema hivyo. Haya, sasa yeye ataanza kufanya radi, ataanza kueleza dalili. Asema fa amma al-mahki an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, basi lile ambalo ama kuhusiana na ile kauli ambayo imenukuliwa kutoka kwa Ibn Abbas radhi ya Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na babake, fa dhahir, basi dhahir annahu la yasihu anhu, dhahir ni kuwa hili halisihi kutoka kwake, yani hii nakli hii ni ama hikaya hii haifanyi nini, haisihi kauli hii kutoka kwake, yani ile mapokezi makosa. Asema wa huwa ba'idun, na hiyo ni mbali sana hiyo kauli yake, li'annahum la yastamiluna al-istithnaa illa muttasilan bil kalam, kwa sababu wao Waarabu hawatumii istithna isipokuwa ikiwa imeungana na maneno. Hii ni wad'i ya Waarabu, ni wad'i ya lugha ya Kiarabu kuwa istithna haiji, yani hata lugha ya kikawaida. Lau ukamwambia mtu bwana, jana watoto wamekuja, kisha baada ya masiku baada kumwambia isipokuwa fulani, la, ile haitoeleweka, ibara haitakuwa mustaqima, sio? Asema Sheikh rahmatullah alayhi, ala tara annahu idha gala jaani an-nas, je, we huoni lau mtu akasema amenikujia mimi watu, thumma gala baada shahrin, kisha akasema baada ya mwezi, illa zaidan, isipokuwa Zaidi, lam yuaddu au lam yuadda dhalika kalaman, hiyo haitohesabiwa kuwa ni maneno. Fadalla ala butlanihi, basi hiyo inajulisha kuwa hili jambo ni batili. Kisha asema wama huki an ghairihi khata'un, na lile ambalo limenukuliwa sasa, ile kauli ya nyingine ile, kuna kauli ya Ibn Abbas, kisha kuna kauli nyingine ambayo anasema lau kutakuja dalili ya kuonyesha kuwa hii ni istithna basi itasihi. Anasema sasa, anazungumzia anasema wama hukiya an ghairihi, Na ile ambayo imepokewa kutoka kwa ghairi yake, yani ghairi Ibn Abbas, yani wengine wasoka Ibn Abbas, khata'un, hiyo ni khata, ni makosa. Asema li annahum, kwa sababu lau jaza dhalika, ingefaa hivyo, ingejuzu hivyo, ala alwajhi alladhi qalahu, kwa ile namna ambao wao wameisema, la jaza an yuakhara khabaru almubtada, ingeruhusiwa pia mtu acheleweshe khabar mubtada, kama vile ambavyo yaruhusiwa kuchelewesha istithnai, basi ingeruhusiwa pia mtu acheleweshe nini, khabari ya mubtada. Thumma yukhbira bihi, kisha aieleze hiyo, yani aeleze kwa hiyo habari, ama hiyo habari aieleze maa kalamin yadullu alayhi, kwa maneno ambayo inajulisha hivyo. Yani ile habari akiileta aseme alafu hii ni habari ya ile mubtada ambayo mimi ninaisema juzi. Ingefaa pia habari mubtada ifanye nini, icheleweshwe. Lakini asema hapa bi an yagula, yani sasa hapa natoa mfano, bi an yagula, kwa mfano aseme, mara nyingi ikija bi an huwa haiji kwa ajili ya mfano, mara nyingi inakuja kwa kuonyesha dhabit, lakini mara nyingine nadra sana inaweza kuja bi an ionyeshe mfano. Yani manake hapa lao akisema ka an yagula, kama akisema haina neno bi an yagula bi maana ka an yagula, sawa. Asema Zaidun, yani yeye mtu aje aseme Zaid, thumma yagulu ba'da hin, au thumma yagula, manake ni maatufa ala ile yagula ya kwanza, bi an yagula Zaid thumma yagula ba'da hin, kisha aseme baada ya muda mrefu, baada ya muda gaimun, aseme gaim, yani Zaid kisha keti baada ya muda aseme gaim. Wayugrinuhu bima yadullu ala annahu khabar anhu, na aikutanishe na jambo ambalo linaashiria kuwa hii ni khabari ya Zaid, yani ile qaim ni khabari ya Zaid. Ingekuwa inasihi, yani hii ingekuwa inasihi, manake khabari ameichelewesha kisha akaleta kitu ambacho kinaashiria kuwa hii ni khabari ya ile mubtada aliyoitaja juzi labda. Asema wa hadha, na hii yani hii ya mubtada na khabari, mimma la yaguluhu ahadun, ni katika vitu ambavyo hakuna hata mmoja wanazuoni anasema. Wala yuaddu kalaman fi lughati, na haihisabiwi kuwa hii ni kalamu kilugha. Fabatala, basi ikabatilika. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Na miongoni mwa dalili ambazo wanasema pia maulama ni kuwa lau tutasema inajuzu kufanya istithnai hata kwa kuchelewesha, basi ingeharibu akdi nyingi sana. Na mtu angesema bwana, mmekuuzia hii kwa shilingi 100, kisha baada ya masiku anakuja kukwambia illa 20, isipokuwa 20, yani mmeuzia kwa 100 isipokuwa 20, maana yake mmekuuzia kwa 80, ushaona, ama mmenunua kwa 80, kama hivyo. Sasa hii ingeharibu akdi nyingi, ingekuwa watu hata hawezi kutimiza yani uqudi. Kwa sababu gani? Baada ya muda mtu anakuja anasema mimi nilikuwa nimekusudia istithna, mimi nilikuwa nimekusudia istithna, mimi nilikuwa la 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 la. Taharibu akdi nyingi, taharibu yani itwaje muamalat mingi baina ya watu. Tamam. La ilaha illa Allah. Faslu. Kini kigawanyo. Bado naendelea kuzungumzia istithna na maelezo yake. Asema wayajuzu an yataqaddama alistithna'u ala almustathna minhu. Na inajuzu ile istithna itangulie mustathna minhu. Yani lau ukasema jaa at-tullabu illa zaidan, at-tullab ni mustathna minhu, at-tullab ni mustathna minhu, Zaid ni mustathna, jaa at-tullabu illa zaidan, Zaid ni mustathna, sawa. Kisha illa ni adat istithna. Hapa kuna vitu vitatu. Kuna mustathna minhu ambayo ni tullab, yani maana mustathna minhu ni kitu ambacho kumetolewa kutoka kwake baadhi ya vitu, ndio mustathna minhu, sawa. Kisha mustathna ndo kilichotolewa, mustathna ndo kilichotolewa. Sasa tukisema jaa tulabu illa zaidan, yani Zaid ndio kilichotolewa, kwa hivyo Zaid ndio nini? Ndio mustathna. Marhaba. Kisha kuna adat istithna ndio ile illa. Hapa tumemaliza. Sasa akwambia shekhe, wayajuzu an yataqaddama alistithna, na inajuzu hiyo istithnai itangulie kule kutoa, inajuzu ile istithnai itangulie. Wayajuzu an yataqaddama alistithna'u ala almustathna minhu, kabla hata ya mustathna minhu. Yani unaweza kusema jaa illa zaidan at-tullabu, jaa illa zaidan at-tullabu, wamekuja isokuwa zaidi wanafunzi. Inajuzu useme hivyo. Asema kama yajuzu an yataakhara, kama vile vile ambavyo inajuzu ichelewe, na hii ndo asli. Asli ni kuwa ile istithna huwa inachelewa. Asema kagauli al-Kumit, kama neno la huyu mshairi wa kitambo akiitwa Kumit, asema famali illa ala Ahmad shi'atun, famali illa Ala Ahmada shi'atun wa mali illa mash'ab alhaqi mash'abu. Asema famali, yani hakuna kwa ajili yangu mimi, hakuna kwangu mimi, illa ala Ahmada, isipokuwa ali zake Ahmad, ali zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi'atun pote, yani famali illa ala Ahmada shi'atun, ne, hakuna kwangu mimi, mimi ninachokifuata, ninachokipenda, ninacho nini, illa ala Ahmada shi'atun, isipokuwa ali yake Muhammadi shi'atun, isipokuwa pote la bwana Mtume. Yani hapa ilikuwa inafaa kuwa famali shi'atun illa ala Ahmad, mimi sina pote isipokuwa pote la bwana Mtume. Sasa lakini ametanguliza nini? Isipokuwa ali zake bwana Mtume, lakini ametanguliza ile istithnai, ndio akwambia famali, yani hakuna kwa ajili yangu mimi. Ilikuwa asli hakuna kwa ajili yangu mimi pote ila la ali zake Mtume, lakini akaigeuza akasema hakuna kwa ajili yangu mimi isipokuwa ali zake Mtume pote, hakuna pote isipokuwa pote la ali zake Mtume. Kisha asema wamali, na hakuna kwa ajili yangu mimi illa mash'ab alhaqi mash'abu, isipokuwa ile njia ya haki njia, yani mimi sina njia nyingine isipokuwa njia ya haki. Hii ndo asli ya ibara, lakini unaweza kutanguliza ile istithna, wamali illa mash'ab alhaqi mash'abu. Almash'ab yani manake ni at-tariq. Famali illa ala Ahmad shi'atun wa mali illa mash'ab alhaqi mash'abu. Yani ukigeuza ukifanya itwaje takdim na taakhiri, waweza kusema famali shi'atun illa ala Ahmada, famali shi'atun illa ala Ahmada, mimi sina pote isipokuwa pote la ali zake Ahmad. Wa mali mash'abun, na mimi sina njia illa mash'ab alhaqi, isipokuwa ndia ya haki. Wallahu a'lam. Naam. Inshallah katika madarasa atakayokuja sasa tutaingia katika mambo ya istithna, alistithna almunqati' na alistithna almuttasil. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.